Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, wapendwa wote, watumishi wa Bwana Mungu wetu aliye hai, mahali popote mlipo, karibu tena kwenye kipindi chetu kingine cha Called by Grace Ministry. Kwa majina naitwa Margaret Asende Simbenga. Ninakuja kuletea tena habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, habari yenye matumaini kwa ajili ya ahadi za Mungu. Kama mnavyokumbuka, wiki iliyopita tulisoma neno la Bwana linalohusika na ahadi za Mungu ambazo ameweka katika maisha yetu na namna gani tunaweza kusubiri ahadi za Mungu kwa sababu zitatimilika. Leo nitakwenda kidogo haraka ni kuonyeshe ahadi zingine za Mungu alizompatia mtumishi wake Abraham. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye sisi wote tunamjua, hata watu wasiosoma neno wanamjua kwamba kuna mtu anaitwa Abrahamu hapo kale na mkewe alikuwa anaitwa Sara. Basi kwa leo tena tutakwenda kuangalia ahadi zingine, tuone namna gani Mungu wetu alimwahidi huyu baba ahadi. Hiyo itatupatia matumaini na sisi wengine ambao tumepewa ahadi kujua kwamba ahadi tulizonazo ambazo Mungu wetu ametupatia kwa ajili ya matatizo fulani fulani ambayo tumekutana nao katika maisha, kumbe Mungu huyu aliyemwahidi huyu mzee wetu wa zamani, yeye yule yule asiyebadilika, atakwenda kutimiza ahadi zake juu ya maisha yetu pia. Ngoja tuone tena ahadi zingine alizomwahidia. Tunakwenda kusoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13 hadi 16. Ninasema Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13 hadi 16 unasema hivi. Kumbuka hizo ni ahadi kwanza. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa. Unasikia? Hizo ni ahadi Mungu anamwambia hivyo itakavyokuwa kwa kizazi chake. Yatatendeka hayo katika kizazi cha mtumishi wa Mungu Abrahamu. Mungu alianza kumwambia mbele ya wakati, vitu havijatokea kabla. Watawatesa muda wa miaka 400, miaka 400 wanateswa. Huyo ni Mungu anamwambia mtumishi wake. Tuangalie 15. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, Bwana akamwambia. Lakini hao watu watakao watesa watu wangu na kuwatumikisha nitawahukumu. Hiyo ilikuwa ni promise Mungu amempatia Ibrahimu, nitawahukumu watu hao. Baadaye watatoka na mali nyingi. Sifa zina mwana kondoo. Ninampenda Mungu kwa sababu haachi watu wake wateswe bure. Ukiwatesa watu wa Mungu, wewe mahali popote unaposikiliza video, ukimtesa mtu wa Mungu, unamsumbua, unamtesa, Mungu anakuahidi leo kwamba mtu wake hatatoka bure. Yaani kila kitu ulichochukua katika maisha ya ule mtu kwa kumtumikisha kwa njia mbalimbali, Mungu anasema hatamtoa bure, atamleta na mali nyingi. Sifa zina mwana kondoo. Sifa zina mwana kondoo, watatoka na mali mingi. Lakini wewe, hapo anaambiwa Ibrahimu, utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hawajatimia uovu wa Waamori bado. Unaona sasa, hizo ni ahadi za Mungu. Kama nilivyosema, ninakuja kukumbusha juu ya ahadi za Mungu. Mungu anazo ahadi anaweka katika maisha yetu. Inaweza ikawa ni ahadi alikuahidi kwamba utafanikiwa katika maisha, utasafiri katika maisha, utaolewa kwa wale wanaotafuta kuolewa na kuoa, utakuwa mchungaji, utatenda hili na hili, maisha yako yatakuwa mazuri, maisha ya kiroho yataendelea, yatafanikiwa, utanitumikia. Lakini umesubiri, mbona Mungu aliniahidia hivi jamani, mbona mambo haya hayatendeke? Ndio maana ninakuja kukutia moyo dadangu, nakuja kutia moyo kakangu, baba, mama, wadogo zangu, watoto zangu, kuambia kwamba kila ahadi ya Mungu aliyeitoa itapashwa kutendeka. Ikawe isikawe, itatendeka tu siku moja. Hilo haliwezi kubadilika. Ninakuja kukutia moyo, haliwezi kubadilika. Yale Mungu amesema hayawezi kubadilika.
Mungu ameweka ahadi zake katikati ya maisha ya watu wake ili kwamba aje azitimize, aonyeshe utukufu wake. Ndivyo alivyo Mungu wetu, hawezi kubadilika. Kila kitu anachokitenda anakitenda kwa ajili ya utukufu wake. Na anapokupatia ahadi ina maana itatendeka. Hata wanadamu wakucheke, au labda kwa bahati mbaya, niseme bahati mbaya, ulimnongoneza mtu mmoja akamwambia, Mungu ameniambia jambo fulani litatokea katika maisha yangu. Yule naye mbea naye akachukua akaenda kumwambia mwingine. Sasa wote wanaanza kukucheka. Mwenzetu, mbona ulisema hivi na hivi, Mungu alikwambia? Ulisikia Mungu kweli au ulikuwa Mungu gani aliyekwambia? Usikate tamaa. Ninakuja kukutia moyo, usikate tamaa mpendo. Mungu wetu anavyonena au anavyosema haviwezi kubadilika. Kila alichokisema akitabadilika. Hata miaka 10,000 ipite, Mungu anakuwaga ameweka jicho lake kwenye ahadi zake mpaka azifikishe mahali alipozituma zitende kazi, kwa sababu huo ndio utukufu wake. Huo ndio utukufu wake, kufikisha ahadi mahali pake. Nitakwenda kusoma kitabu cha Kutoka. Ninavyo vitabu vingi kukupatia, kukuonyesha ahadi za Mungu alizosema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13 hadi 16. Wewe ushikilie tu kitabu hichi ni Mwanzo 15, nitaviandika vyote chini. Hichi kitabu kimoja kimebeba majibu yote ya Mungu aliyonena katika kitabu hichi cha Mwanzo 15, 13 hadi 16. Ukianza kuangalia majibu yote katika kitabu cha Kutoka sasa, ndio pale utaona majibu yote ya kila neno ambalo Mungu alilisema kwamba atatenda na likaja kutimia katika kitabu cha Kutoka. Kwa hivyo ndio maana ninawashauri watu wa Bwana muwe na moyo wa kusoma neno la Bwana. Hakika neno la Bwana ni tamu kama asali, kama wanavyoimba waimbaji. Ni tamu kama asali. Unapolisoma litakutia ujasiri, litakuinua, kwa sababu tunapigana na vita na yule adui kila wakati. Usiku na mchana anapiga mabombe yake kwenye vichwa vyetu ili kwamba tukate tamaa. Anakuambia Mungu wako alisema uongo. Kama ni magonjwa, ndio magonjwa yanazidi. Unaenda kuombewa huko, sijui walikuambia mchungaji fulani anaomba vizuri mpaka jamani akiomba hapo hapo na ugonjwa unapona. Wewe unarudi ugonjwa uko pale pale, shida ziko pale pale, matatizo yako pale pale. Sasa adui anakuja anaanza kukupiga mabunduki kwenye kichwa. Anakuambia mimi nawaza uende tu kwa waganga wa kienyeji. Wale ndio watakusaidia. Angalia mchungaji yule anaombea wengine na wanapona, wewe hauponi. Uende kwa waganga wa kienyeji. Labda hizi ahadi Mungu alikwambia atakuponya, labda kweli hazitatendeka. Lakini nakuja kutia nguvu. Nakuja kukutia moyo. Kamata na we bunduki yako ni hii. Unamwambia hivi kwamba kitabu cha Isaya 55, unaanza kumjibu yule mwovu. Unamwambia kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11. Unasema hivi kwamba neno lilo na pumzi ya uhai wa Mungu halitarudi kwake bure mpaka limetimiza yale Mungu amelituma. Na wewe unaanza kupiga risasi kwenye mdomo wa yule mwovu adui. Unamwambia Mungu wangu hawezi kusema uongo. Na hayo huwezi kuyatenda kama usomi neno. Hautakuwa na la kumjibu. Hautakuwa na la kumjibu shetani. Utaanza kwenda kulala, utaanza kwenda chumbani kwako ujifungie uanze kulia. Ndio yote utakaosikia unataka kufanya, ulie tu. Mjibu tena na kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 19 unasema Mungu si muongo. Unamwambia adui, unamwangalia kwenye macho, unamwambia Mungu si muongo. Mungu wangu si muongo. Hawezi kusema uongo wala kugeuka geuka kama wanadamu. Lile ameniaidia litapashwa kutendeka. Na hapo utasikia adui anafunga mdomo kwa sababu umempiga risasi nawe kwenye mdomo. Ngoja tusome. Tutakwenda kusoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, sura ya 12 na ule mstari, nipatie muda kitambo tu tafadhali. Sura ya 12 na ule mstari wa 40 hadi 41. Twende kuona mojawapo ya majibu ya Mungu yaliyotokea katika kitabu cha Mwanzo, katika ahadi ambazo Mungu alimpatia mtumishi wake Abraham. Hii ni moja ya ahadi iliyotimika mwanzoni mwanzoni. Kwa sababu nakumbuka alimwambia watu wako watakwenda watakaa miaka 400 katika nchi ya utumwa. Ngoja tuangalie kama kweli ilitimilika. Je, walikaa miaka 400 au hapana? Tuangalie kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, tuangalie jibu la Mungu Au ahadi za Mungu alizoahidi kama zilifika au zikufika. Mnakumbuka tumesoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13 hadi 16. Tuliona ahadi zote hizo ambazo Mungu alimpatia Baba Ibrahimu. Sasa tunakwenda kuangalia jibu la Mungu. Je, ahadi zake zilifika? Ninavyo vipande vingi sana vya Kutoka, nitakwenda kuviandika chini, unaweza ukasoma peke yako ili uweze kuona kila neno lililo na pumzi ya uhai wa Mungu. Je, lilitimia au halikutimia? Ninataka usome mwenyewe, na ndio maana nawalika wapenzi watoto wa Bwana, uwe na hamu ya kusoma neno. Neno la Mungu ni kila kitu kwako, ni ufunguo wa kila kitu, ni ufunguo wa uponyaji, wa ushindi, vita vyako, majibu ya vita vyako na majibu ya kushinda vita vyako imo katika kitabu hiki. Ukiwa mpenzi wa kusoma kitabu hiki, kwa kweli utaanza kujisikia umepata ushindi kupitia neno tu. Unaona, neno la Bwana anasema kwamba vita vyetu sio vya mwili, bali vya roho. Ukienda katika nafikiri ni kitabu cha Waefeso, ni vya roho, sio vya mwili. So kama ni vya roho, ina maana vya rohoni vinatoka humu. Unapokuwa mpenzi wa kusoma neno, utaanza kusikia unavaa silaha za Mungu ili upiganishe mishale ya ule mwovu anayokupiga vita nayo usiku na mchana. Sasa tunakwenda kusoma mojawapo ya ahadi za Mungu ambazo zilitimilika kupitia neno la Bwana alilosema katika kitabu cha Mwanzo, lakini tunakwenda kuona majibu ya Mungu katika kitabu cha Kutoka. Basi tutasoma tena kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 12 mstari wa 40 unasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa muda wa Misri. Nitarudia tena, samahani, ile sura ya 40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa kule, kukaa kwao, maana muda waliokaa muda ni waliokaa ndani ya Misri ilikuwa ni miaka 430. Kama unavyokumbuka kitabu cha Mwanzo tulipoanza kusoma hapa sura ya 15 mstari wa 13 ilisema Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, watoto wako au kizazi chako kitaenda huko na kitakaa miaka 40, miaka 400 ndio Mungu alimwambia. Lakini wana wa Israeli wakapitisha ile miaka 400 ikawa 430. Na hiyo pia ni mafunzo mengine ambayo tunaweza tukaangalia kwa muda mwingine kama Mungu atanijalia, ndio hapana sijui. Kwa nini walifikisha hiyo miaka 30 ya juu, lakini Mungu alikuwa aliwapa ni miaka 400 tu ambao watakaa kule, na kweli miaka 400 ndio iliyotendeka kwao. Ukiendelea vitabu hivi utaenda kuona pia jibu ambalo Mungu aliliweka katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba nitawapiga wale watu waliowaweka watumwa watu wangu. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka huyo huyo 12:35 mstari wa 36, 12:35-36 unasema kwamba Bwana akahukumu, hapana samahani, Bwana akahukumu wana wa Misri. Nafikiri kinapatikana katika kitabu cha ni hapo hapo. Nitaandika vyote hapo chini ili uweze kusoma vizuri peke yako, samahani. Hapo hapo katika Kutoka kunasema Bwana akawahukumu wana wa Misri kwa sababu waliwatumikisha watu wa Bwana. Na kweli ukiangalia yale mapigo 10 ambayo Mungu alituma katika nchi ya Misri, kama wewe ni msomaji wa Biblia utaona kama Bwana alitimiza kama alivyomwambia Ibrahimu kwamba nitahukumu watu watakaotumikisha watu wangu. Na ndio aliwahukumu, aliwapatia mapigo 10, na pigo la mwisho ilikuwa watoto wazaliwa wa kwanza wote walikufa. Unaona, imesha kuonyesha kwamba hakuna hata nukta ya neno ya Mungu iliyokwenda bure, yote yalitimilika. Basi nitaandika kila kitu hapa chini ili uweze kusoma peke yako taratibu. Ukirudia kwenye kitabu cha Mwanzo kule njoo kuna ahadi za Mungu. Kisha unaanza kusoma Kutoka, vipande vyote nitaweka chini vinahusu majibu sasa, yani ahadi zimetimilika. Je, kweli Mungu alitimiza vyote alivyomwahidia mtumishi wake Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 15:13? Je, vilifika? Unaenda kitabu cha Kutoka, yote ambayo Mungu aliyanena katika kitabu cha Mwanzo utayakuta yote yalitendeka. Mpendwa, niko hapa kukutia moyo.